Yesu. Tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru. Asante kwa ibada hii, tawala Yesu na utakase, na katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Amina.
Ujumbe wangu ni umoja, tuwe na umoja katika ndoa. Na tuenda kusoma katika kitabu cha Zaburi 133 mstari wa kwanza.
133 1. Soma tu, soma.
Zaburi mlango wa 133 mstari wa kwanza. Tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Amina.
Neno hili latuhimiza tukae kwa umoja. Kila wakati tunapokuwa nyumbani, yaani sisi kama wanandoa tuwe kitu kimoja. Na zaidi ya yote tuzidishe upendo. Mbarikiwe.
Amina. Pigia Yesu Kristo makofi. Umoja ni nguvu. Katika hawa wawili wanandoa lazima wawe wamepatana umoja. Waefeso 4:4 kuna umoja hapo wa Yesu Kristo. Soma tu kwa faida.
Mwili mmoja na roho mmoja,
Mwili mmoja, roho moja.
kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu.
Ndiyo tuliitwa katika wito mmoja. Sasa wanandoa hapa ni lazima wawe na umoja. Mnakaa wakati ile, ndio nimesema wa kutengeneza ile katiba, mnakaa vizuri. Baada ya kusoma katiba ndio umoja unazidi sasa. Amina. Mnapanga mipangilio yenu. Unaonaje mama tufanye jambo hili? Uonaje mama tununue kuku tuanze kufuga? Bwana Yesu asifiwe. Uonaje mama tuanze kibanda cha kuuza mboga? Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni mambo yale mnayapanga kwa umoja, na mkipitisha hiyo umoja, Baba aliye juu naye atawatakabali maombi yenu. Haleluya, haleluya. Kwa hivyo tuzingatie umoja katika ndoa. Pigia Yesu Kristo makofi.